Kama ukimuuliza mtu yeyote ambaye anamfuatilia Harmonize kwa ukaribu kabisa, utaona relationship status yake inasoma single. Japo kule mbele inaweza ikasoma ready to mingle, but it's currently single. Anyways, back in days alikuwa ana date na mrembo kutoka nchini Rwanda anaitwa YoloTheQueen. Mrembo fulani hivi matata sana, shape imekaa mahala pake na kila kitu kiko mahala ambapo kimepangiwa kiwepo. Sasa YoloTheQueen alipewa the range, unakumbuka, kama unakumbuka vizuri, Yolo alikuwa amekabidhiwa range alipokuja nchini Tanzania. Sasa watu tukawa tunajiuliza, okay, relationship status ya Harmonize sasa hivi nasoma single and anasema anatafuta mpenzi ambaye yani akimpata sasa hivi ni ndoa moja kwa moja. What happened to Yolo na Harmonize? Mbona hawakusema lolote? Sasa nafikiri hili ni swali ambalo watu wengi tunajiuliza. Sasa YoloTheQueen kupitia ukurasa wake wa Instagram ambapo anatumia jina la yolo_the_queen_ aliweka session ya watu kumuuliza maswali, na moja kati ya mashabiki zake ambao walikuwa pale kwa ajili ya kumuuliza maswali wakamuuliza, kuna huyu alisema, "Is Harmonize your boyfriend or husband?" Yani kwamba Harmonize ni mpenzi wako au mume wako? Yolo akajibu kwa chini, "Friend," yani ni rafiki yake. So kama na wewe ulikuwa ni moja kati ya watu ambao wanajiuliza sasa YoloTheQueen na Harmonize nini kinaendelea kati yao? Kumbe ni marafiki bana, hawako pamoja kama ilivyokuwa mwanzo. Kumbuka alitua nchini akapewa range ilikuwa nyeupe, nakumbuka vizuri, nakumbuka ni mwendo wa magari magari magari, nakumbuka vizuri. Bro alitoa range, hakuna kitu mtaniambia. So limebaki sasa, sijui kama limebaki kwa rafiki yake au lishachukua range yake, sijui. Lakini nikasema ah, what is that? Niendelee kusoma maswali wanayomuuliza. Kuna huyu mwingine alimuuliza, when was the last time you done sex? Unajua alichojibu Yolo ya last night. Yani kwamba mara ya mwisho lini kufanya mapenzi, akamjibu jana usiku. Okay, nikasema hii hainihusu wala sitaizungumzia. Sasa nikasema acha nipige tua. Hizi nyingine wanaongea wanaandika Kinyarwanda. Sasa mi sijui kutafsiri hii. So nikaachana nazo, nikasema ngoja nitafutia Kiswahili au Kiingereza. Nikaenda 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 inayotuhusu sasa, achana na hizi nyingine ya kitaifa ndo nikawa naitafuta. Nikaenda nikaenda nikakutana na hii hapa. Kuna mtu akamuuliza, "When are you planning on coming to Dar es Salaam, Tanzania?" Akajibu I'm in Tanzania. Yani kwamba ni lini umepanga kuja, I mean, ni lini umepanga kurudi Dar es Salaam, Tanzania? Afu Yolo akamjibu niko Tanzania. Sasa nikasema subiri we Yolo, nirudi huku mwanzoni kabisa nianze upya. Nikaangalia ile ya Harmonize. Eti Harmonize ni boyfriend wako au mume wako? Hapana, ni rafiki yangu. Ni lini mara ya mwisho umefanya mapenzi? Jana usiku. Ah. Ni lini umepanga kurudi Tanzania? Eti niko Tanzania. Ah, we Yolo we. Sasa unafanya na nani hayo mambo? Kama uko Tanzania and Harmonize is currently in Dar es Salaam, Tanzania. What happened hiyo last night? But I don't know kama uhusiano wao ulikufa au upo, kwa sababu Harmonize naye kuna muda anapendaga kuwa low key, apendagi mambo yake kuyapeleka viral sana. Unajua kuna mambo mengi tu anayojifanyia mwenyewe anafanya low key. Sasa huenda na hili nalo likawa low key, kwa sababu hata YoloTheQueen naye sio mtu wa mitandao sana. Yani kwanza siku hizi ndo ameanza kuposti post, lakini sio mtu anayeaminia sana kuweka business zake kwenye mitandao. Nafikiri hii pia Harmonize ilikuwa inampa changamoto labda kipindi cha penzi lao, kwamba ile kuposti posti huyu mwanamama hapendi. Trying, okay, you people, I'm trying. Lakini ndo hivyo, anasema yeye na Harmonize ni marafiki. Though Harmonize nilisahau kumuuliza siku ile interview ya mwisho ya airport pale, like sema ingekuwa it makes sense bana, mtu karudi na tuzo unaanza kumuuliza mambo ya mahusiano. Unajua lazima tujue sehemu gani ongea maneno gani. Sasa siku ile ilikuwa ni music career in general. Siku nyingine tutakutana naye, tutagumiana sehemu, alafu ndo nitambananisha vizuri, nimuulize kaka, eti kwani nyie ni marafiki, ni mtu na mume wake au Ni mtu na ex wake au ni mtu na adui? I don't know. Let us know. Unajua zile lazima nitambananisha. Let us know. Unajua zile lazima nitambananisha kwenye moja na mbili. Nitafanya hivyo. So tutakuja kujua, lakini from now on tujue tu hawa ni marafiki. Marafiki ambao wameamua tu ku stay in that position kwamba wao ni marafiki. Lakini pia Harmonize currently ameonekana akiwa busy sana na muziki wake. Haja portray sana kwenye boyfriend na girlfriend au sijui usaid watu watu huko. Tangu ameachana na zile za my BFF Hamisa Mobetto. Kuna Mobetto na Mobetto. Kidogo amekuwa kimya kidogo. So nafikiri tuna time tu ya kuendelea kukaa karibu na Harmonize tujue ni nini kinaendelea. Tushapost kule kwenye ukurasa wetu wa Instagram kwamba Yolo akasema ni rafiki yake. Kwa hiyo kama kutakuwa na kitu tofauti, Harmonize atatutease kupitia ukurasa wake wa Instagram. By the way, hongera sana kwa Harmonize kwa sababu anazidi kutusua kimataifa. As we talking right now, kwa mwaka 2023 kwenye ngoma 5 za Afrobeat kutoka Tanzania, I mean kutoka Afrika, ambazo zimefanya vizuri kwa mwaka 2023, Single Again ya Harmonize imekamata nafasi ya 5. So this is it. Ndio maana nasema big shout to Harmonize kwa sababu amejidedicate kwenye muziki wake. Lakini pia mahusiano si haba, mahusiano yana run dunia, yani mapenzi yana run dunia. Back in days Alikiba aliwahi kuimba, lakini alitoa kwenye maneno ya wahenga kwamba mapenzi ndio yana run dunia, yani yanaendesha hii dunia, sio kwamba yanakimbiza dunia. Okay, mapenzi ndo yanaendesha dunia, na mapenzi kwa Harmonize imeonekana yana nafasi kubwa sana. Hata akiwa hana mpenzi, lakini trust me, anafikiria kuhusiana na mpenzi. So niseme tu lolote ambalo litakuwa linaendelea kati ya Yolo na Harmonize tutajua tu, kwa sababu tushaposti kule na habari ikichukuliwa chukuliwa ikamfikia Harmonize, basi atakuwa na lolote la kusema, kama ata clarify kwamba ni marafiki, kama atasema yo baby you got some jokes, you are a joke thing, au atasema yeah, msikilizeni kwa sababu hii kweli, lolote lile yatakuja kulisema kwenye ukurasa wake wa Instagram, na akilisema jua tu nitakuja kukuripotia hapa hapa kupitia Itra, na ndo kitu ambacho kinanifanya na enjoy kweli kweli, yani mimi kukutaarifu wewe kinachojiri duniani najisikia raha kweli kweli. Sana kutaarifu Yolo anasema yeye na Harmonize ni marafiki tu, lakini mara ya mwisho ya kufanya mapenzi ni jana, yuko Tanzania. Which is which? Una lolote wewe ndo unajua ku connect dots, si ndio? Eh? Yeah, drop your comment. You know where to drop your comment. So this is how we do, baby girl. This is how we do, baby boy. Bye bye.